Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, hatimaye listi ya mapambano ambayo yatalindima usiku wa tarehe 26 ya mwezi Desemba mwaka 2025, nazungumzia usiku wa Hassan Mwakinyo, yamewekwa hadharani na kuna bout 11. Yes, mapambano 10 ya utangulizi na pambano la mwisho la main card la Hassan Mwakinyo. Na ratiba itaanza saa 12 za jioni ili mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Sasa nataka nikusogezee haya mapambano ambayo yatafanya utangulizi na mwisho wa siku utashuhudia main card ya Hassan Mwakinyo ili uweze kuchagua mapambano yako bora ni yapi kati ya haya ambayo yatalindima usiku wa Hassan Mwakinyo siku ya Boxing Day. Baada ya Christmas, sasa siku ile ya kufungua maboksi ya zawadi, tunakutana na zawadi pia ya pambano la Hassan Mwakinyo. Sasa kwa mujibu wa ratiba ya Vitasa siku hiyo, tutashuhudia mapambano 10 ya utangulizi, alafu la 11 litakuwa ndio funga kazi la Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo. Sasa nataka nikusogezea hapa ratiba jinsi ambavyo imepangwa. Tutashuhudia pambano la kwanza kati ya Nasri Dhebo dhidi ya bondia Mohamed Mkupate. Pambano la pili tutamshuhudia Hamad Pelembele dhidi ya bondia Dennis Mzioka. Pambano la tatu tutamshuhudia Isa Simba dhidi ya bondia Wilson Fieri. Pambano la nne tutamshuhudia mwanadada Debora Mwenda dhidi ya bondia Mariam Diki. Pambano la tano ni kati ya bondia Leila Macho dhidi ya bondia Hidaya Zahoro. Sita ni Osam Arab dhidi ya bondia Ali Mzome. Saba ni Ali Ngwando dhidi ya bondia Musa Makuka. Nane ni Hassan Ndonga dhidi ya bondia Ismail Boyka. Tisa Ramadhan Mkwakwate dhidi ya bondia Regan Pakcho. 10 Hamadi Furahisha atazichapa dhidi ya Henok Firi. Hili pambano noma sana. Na 11 au tunasema main card tutamshuhudia Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Stanley Eribo. Hii ndio listi na ratiba ya usiku wa vitasa kwa Hassan Mwakinyo. Tukumbuke tu kwamba pambano hili la usiku wa Boxing on Boxing Day limeandaliwa chini ya Peak Time Media likisimamiwa na Meja Selman Semunyu. Kwa hiyo listi ya mapambano ndio hiyo ambayo nimekutajia hapo. Pambano lipi kwako litakuwa la maana sana au utashuhudia mchezo mzuri sana kati ya mapambano ambayo nimekutajia hapa? Lakini mimi kuna mapambano mawili makubwa ambayo nimeyachagua na nimeyapenda sana na naamini moto utawaka kweli kweli. Pambano langu bora ambalo nitalishuhudia nje ya main card ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo, nimelipenda pambano la Hamadi Furahisha dhidi ya Henok Firi. Ili pambano kigongo kweli kweli. Huyu Henok Firi anatoka nchini Malawi, kwa hiyo moto utawaka kweli kweli. Lakini pia huyu Henok Firi ana uzoefu pia wa kucheza na mabondia wa Tanzania na hata ardhi ya Tanzania alikuja takriban mara tatu kama sikosei vizuri. Yes, nakumbuka mwaka 2021 alipata bahati ya kucheza na Yona Segu, pambano ambalo lilipigwa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, na alitoka na matokeo ushindi. Alimchapa Segu kwa technical knockout. Lakini nakumbuka pia mwaka 2021 alirudi tena dhidi ya Salimu Mtango na aliweza kupata matokeo ya sare kabla ya kuja kuchukua matokeo technical knockout tena pale Mkwakwani Tanga dhidi ya Adam Lazaro. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana ambaye anaenda kukutana naye ndugu yetu Hamadi Furahisha. Yes, hili ni pambano langu la kwanza ambalo naamini moto utawaka kweli kweli na tutaenjoy, tutaona burudani ya aina yake kati ya Hamadi Furahisha dhidi ya Henok Firi kutoka nchini Malawi. Lakini pambano la pili ambalo kwenye hii listi ambayo nimeitaja, natamani kuona mambo yatakuwaje kati ya bondia Debora Mwenda dhidi ya bondia Mariam Diki. Lakini pia Debora Mwenda anakutana na bondia kutoka nchini Malawi. Yes, huyu Mariam Diki yeye ni bondia kutoka nchini Malawi, yuko kwenye division ya Super Bantam. Ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota moja. Kwa mujibu wa BoxRec anashika nafasi ya 79 kati ya mabondia 219, na pale nchini Malawi anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia wawili tu kwenye uzito wa Super Bantam. Ana jumla ya mapambano matano huyu mwanadada, ameshinda matatu, amesare moja na kupoteza pambano moja. Kari yake boxing ameanza mwaka 2024. Hiki chuma kutoka pale nchini Malawi kinakuja kucheza na Debora Mwenda, bondia mrembo ambaye naye ana jumla mapambano matano, ameshinda mawili, kapoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Yuko kwenye uzito wa fadha akiwa na hadhi ya nusu nyota. Yes, kwa hiyo hapa pana advantage, akipata matokeo ushindi Deborah Mwenda atapaa, atasogea kwa sababu anacheza na bondia ambaye ana nyota moja, yeye akiwa na nusu nyota. Deborah Mwenda anashika nafasi ya 164 kati ya mabondia 280 kidunia. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 6. Mambo yatakuwaje? Ngoja tuangalie pambano lake la mwisho alipata matokeo gani kabla ya kwenda kucheza na huyu Malawi. Kwa upande wa Deborah, pambano lake la mwisho tulishuhudia tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, lile ambalo alicheza na Asia Mesha, pambano lile ambalo lilipigwa pale Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Deborah Mwenda alipoteza kwa matokeo ya point. Huyu mwenzie Mariam Diki, yeye pambano lake la mwisho alicheza pale pale nchini kwao dhidi ya bondia Felicia Kachoka. Kwenye pambano hili alipata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Sasa umeona uzito ambao unakuja hapo, mambo yatakuwa magumu kweli kweli kwake Deborah Mwenda. Kwa hiyo rekodi chache ndio hizi, mapambano ambayo mimi nimeyachagua ni hayo mawili kati ya Hamadi Furahisha dhidi ya bondia Henok Feli, huyu bondia kutoka nchini Malawi. Lakini pia pambano langu lingine ambalo nimelipenda ni kati ya Deborah Mwenda dhidi ya bondia Mariam Diki. Huyu Mariam Diki yeye anatoka nchini Malawi. Wewe pia utaniambia kwenye hizi fight ambazo nimekutajia, ipi kwako itakuwa fight ya maana kabisa kuishuhudia kwenye haya mapambano ya utangulizi. Tuangalie sasa rekodi ya pambano la Hamadi Furahisha dhidi ya Henok Feli. Hamadi Furahisha yeye ana rekodi ipi na Henok Feli ana rekodi ipi? Kama ambavyo nimekutajia kwa uchache, nirudie tu tena kwamba Henok Feli ni bondia ambaye yupo kwenye Super Right, ana hadhi ya nyota moja, anashika nafasi ya 754 kati ya mabondia 2724 kidunia. Lakini pale nchini Malawi anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 9 akiwa na jumla ya mapambano 15, ameshinda 9, amepoteza 4 na akitoa sare mapambano mawili. Ameshawahi kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania katika mapambano matatu kama ambavyo nimekugusia hapo awali. Kwenye ujio wake katika ardhi ya Tanzania alibahatika kupata matokeo ya technical knockout kwenye mapambano mawili na pambano moja alitoa sare dhidi ya Salim Mtango, na sasa anakuja kucheza na Hamad Furahisha. Hatujui anaweza akapata matokeo ya ushindi kama ambavyo amezoea au la, lakini wao watagombania mkanda wa PST kwenye raundi 10. Hamad Furahisha ataubakisha mkanda au mkanda utakwenda nchini Malawi. Hamad Furahisha yeye kwa upande wake rekodi yake ni bondia ambaye yupo kwenye Super Light kama vile ambavyo Henok Fili ambapo yupo, ana hadhi ya nyota moja kama ambavyo anayo Henok Fili, lakini pia ni bondia anashika nafasi ya 617 kidunia kati ya mabondia 2724. Huyu yuko kwenye 617, wakati huo Henok Fili akiwa kwenye 700. Kwa hiyo Hamad Furahisha ana nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa mujibu wa rekodi hizi ambazo nakusogezea. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 11 kati ya mabondia 103 kwenye Super Right akiwa na jumla ya mapambano 15, ameshinda 11, amepoteza mawili na kutoa sare mapambano mawili. Ndio maana nakwambia hili pambano ni vyuma kweli kweli, kwa sababu hata Fili pia ni bondia mwenye mapambano 15 akiwa ameshinda 9. Hamad Furahisha ameshinda 11. Patamu hapo. Mambo yatakuwaje? Mimi na wewe hatujui, tukutane kwenye comment kwenye hii list ambayo nimekutajia. Wewe unaona lipi kwako litakuwa pambano bora zaidi kulitazama, na tutaenjoy na tutashuhudia burudani. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 26 ndio mzigo huu utapigika pale viwanja vya Warehouse Masaki, Dar es Salaam, kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Stanley Eribo kutoka pale nchini Nigeria, chini ya Peak Time Media ndio anatuletea burudani hii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.